Mtu wa kwanza kugundua simu duniani. Alexander Graham Bell alizaliwa Machi 3, 1847 huko Marekani na alifariki dunia Agasti 2, 1922, na alifariki mwaka ambao baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ndo mwaka aliweza kuzaliwa. Aliishi miaka 75 tu, ila ndani ya hii miaka 75 aliweza kugundua simu ambayo ilianza kutumika na kufanya kazi Machi 11, 1876 hadi leo hii unatumia simu ambayo ilianzishwa na mbunifu Alexander Graham Bell. Mke wa Alexander ndiye aliyemsaidia kwa kiasi kikubwa na kumshawishi mume wake azidi kufanya uchunguzi zaidi na kutaka kujua ni kwa kiasi gani vifaa vya kunasa sauti hufanya kazi, na hapo ndipo alipoibuka na wazo la kutengeneza simu, na ndo alitengeneza simu ya kwanza yenye uwezo wa kufanya kazi. Wanawake wa kipindi hicho walikuwa na umuhimu na waliweza kuchochea maendeleo ya mtu mmoja mmoja na hata dunia kwa ujumla. Alexander alizawadiwa tuzo iliyofahamika kama First U.S Patent, lakini cha ajabu mgunduzi huyo alikataa kutumia simu kwa matumizi yake binafsi kwa kipindi chote, ingawa bado alikuwa masomoni. Je, unadhani ni kwa nini Alexander alikataa kutumia simu wakati yeye ndiye aliyegundua simu? Fuatilia nakala ijayo ili ujue ni kwa nini mgunduzi wa simu alikataa kutumia simu, alafu kwa nini wewe unaitumia simu wakati hukugundua simu. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment video hii. Pia endelea kutizama channel ya Chibuga Media kwa nakala mbalimbali. Asante sana.